Tunajua wako baadhi ya walimu kwenye shule wanawatreat wanafunzi vibaya. Sasa mimi nitoe onyo pia kwa shule ya Pandahili. Mnapiga sana watoto viboko. Hebu punguzeni hiyo spidi. Kwa sababu ukipiga sana viboko mtoto anaingilia plan B, anakwenda kuangalia anaishije. Anaamua kwenda kwa mwanaume tu. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa. Punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundisha vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa ukiwa unapiga sana viboko na huyo mwalimu wa nidhamu, maana yake ni kwamba naye tutaendelea kumfanyia uchunguzi. Maana yake lazima tumfuatilie kuweza kujua kwa nini wanafunzi wengi wana shout kwamba huyu mwalimu kwamba ni mkorofi. Maana yake tunataka tujue ukorofi wake uko wapi, ni wa aina gani. Lazima tujiridhishe. Maana yake wakati wote walimu wa nidhamu huwa hawapendi shule, lakini kutokupendwa kwao ni kwa sababu ya kusimamia taratibu. Lakini taratibu hizi sio za kikatili. Sisi sasa hivi tunaishi kwa amani na utulivu chini ya serikali ya awamu ya sita. Sasa tukiona kwamba mwanafunzi anachukia na ikimbia shule, hata kama ana mapungufu, ukishamjua mwanafunzi ana changamoto fulani, jaribu kumtreat kwa the way jinsi alivyo ili aweze kutimiza ndoto zake. Sasa Ester manake amekwenda kwenye jambo, anasema huyo mtu ndo alikuwa anamsaidia. Sasa huyo mtu alitamka maneno kwamba samahani, naomba unihifadhie huyu binti, nimemharibu. Kwa hiyo naomba nihifadhie na tafuta chumba siku mbili nije nichukue tukapange. Sasa ndio maana sisi tunamtafuta Baba Jose, Baba Josephine. Tunamtafuta mpaka tumpate. Na niwaambie tu jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liko imara sana. Sio la kawaida. Tumekamata hapa maeneo yote kwa wahamiaji haramu huwa wanapita tu wanavuka. Wakifika Mbeya sisi ndio tunawakamata. Tulishakamata bastola imepotea Mwanza, tumekuja kuikamatia Mbeya. Kwa hiyo tusidhani kwamba jeshi la polisi tumelala, tuko imara kweli kweli. Na niwaambieni tu kwamba jeshi la polisi sio chombo cha mchezo mchezo, kina wataalamu humo ndani wa cyber, kina wataalamu humo ndani waliobobea. Tukisema tunafuatilia tutawakamata. Lakini sisi tunaamini kwamba hili jambo tumeenda nalo kwa kutumia tekniki ya hali ya juu. Lakini pia niseme Ester tumefanya follow up hata kwenye mwili wake, kwa maana kuangalia kwenye swala zima. Hatujajua vipimo vingine kama vile HIV na magonjwa mengine hatujapima. Lakini kwa maana ya ujauzito tumepima hatua za awali, imeonekana ipo negative. Lakini kipimo cha masaa cha siku moja kinaonyesha kwamba kiko katikati, kwa hiyo kiko neutral. Kwa hiyo tutampima tena ndani ya siku 5 kujiridhisha kama ana ujauzito au hana ujauzito. Lakini pia bado tunamtafuta Baba Jose kuhakikisha kwamba tunampata na tunamchukulia hatua. Pamoja na hao wengine pia tutahakikisha kwamba tunafuatilia kwa kina ili kuweza kujiridhisha kwamba kwa nini huyu binti alitoka shule. Na bado tunaendelea na mahojiano naye kwa sababu hii halijaisha mpaka mwisho kabisa. Tuseme tu kwamba hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe jingine. Lazima tujue kwamba wote lazima tuwafuatilie tuweze kujiridhisha. Lakini pia jambo lingine, nitoe wito pia kwa wazazi. Ofisi ya mkuu wa mkoa iko wazi, ofisi ya mkuu wa wilaya iko wazi, ofisi ya RPC ipo. Ukiona kwamba wasaidizi wake wanauliza bado mambo hayajakamilika, mfuate RPC yupo. Sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania, wananchi wa mkoa wa Mbeya, kuhakikisha kwamba wanapata haki yao.
Kwa majina naitwa Ester
Ndiyo.
mtoto wa hayati Elvis Makule, ni mwanafunzi mkazi wa Pandahili.
Ndiyo.
Ningependa kuomba serikali imkamate mwalimu huyo ili tuweze.
Ili muweze kusoma.